Wote kwa pamoja tuwajibike kwenye nafasi zetu kama wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama. Kwanza nataka wote tutumie siku ya kesho kuzungumza na kamati zetu, mipango, mikakati kuelekea siku hizi. Tufanye nini? Kila mtu hapa anajua kwenye mtaa wake, kwenye kata yake changamoto za kiusalama ni nini, anazifahamu vizuri. Kwa hiyo ukijua changamoto ndo unaangalia jinsi gani upate jibu la ile changamoto, ndio la kuweka sasa, kusawazisha sasa hali iwe vizuri. Kwa hiyo kaeni kama kamati zenu, angalieni kwa kuzingatia changamoto ambazo ziko kwenye maeneo yenu, muangalie njia sahihi ya kukabiliana na hizo changamoto, ili lazima ni muhimu na ni lazima, yani tunataka iwe lazima tuvuke kwa amani. Mkishindwa tushirikisheni, afande OCD na timu yake wako vizuri. Shirikisheni, hao ndio wataalamu wetu wa masuala ya usalama. Washirikisheni, watawapa njia nzuri ya kwenda nalo. Tuhakikishe tunavuka mwaka mpya, tunakwenda kwenye sikukuu hizi mbili kubwa, wananchi wetu wanaendelea kuwa salama na wao peke yao, kwa maana ya wao wenyewe, lakini na mali zao kwa ujumla. Kwa hiyo hili naomba mkalifanye kwanza, alafu mkishakaa sasa ndio litawapa njia sasa mpaka tunamaliza hii sikukuu, tutakuwa tunajua sasa tathmini yetu tuifanye vipi na tuko vipi. Lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba kama kuna chochote taarifa inatolewa, kama kiko nje ya uwezo wenu taarifa inatolewa mapema sana sana, ili kuhakikisha kuwapa sasa nafasi wenzetu waweze kuchukua jukumu lao na kufanya kazi yao vizuri.
Lakini ukitufuatilia, kutuongoza na kutuelekeza mara kwa mara. Nikiri tu kwamba nashukuru maelekezo yako yanatulidi vizuri na mpaka kufikia hivi sasa Kigamboni yetu iko shwari. Sambamba na hilo, nichukue fursa hii pia kuwashukuru kamati ya ulinzi na usalama, watendaji wa kata, mtaa, wenye viti kwa juhudi ambazo zinaendelea katika maeneo yetu kila kunapokucha. Kila mmoja wetu ni shahidi wa eneo lake kulingana na jinsi alivyowajibika katika eneo lake, hususan katika swala zima la ulinzi na usalama kuanzia mwaka umeingia mpaka hivi sasa. Ni wazi kwamba maeneo yetu ya Kigamboni yote ushwari upo mkubwa sana ukilinganisha na maeneo mengine ya wilaya zingine kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa juhudi zinazoendelea za kuhakikisha kwamba jamii yetu na mali zao wanakuwa salama. Ni wazi machache yameweza kujiri, lakini kwa ushirikiano wetu yaliyo mengi yana majibu. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa sana ambayo kwa kweli ni wazi lazima niwashukuru na kuwapongeza kwa jitihada hizo zinazoendelea.